Hujambo na karibu popote pale ulipo mtazamaji wa UBA TV. Jina langu ni Ramadhani Amin, lakini nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameroon. Mchezo wa Young African dhidi ya JKT Tanzania umetamatika hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Na ungana na mzee wa Utopolo aeleze namna gani ambavyo ameuona mchezo huu na kipi ambacho anaweza kukizungumza. Lakini kabla ya kuzungumza naye nikupe jambo zuri kuhusiana na K4A Security. Hawa ni wababe wa ulinzi ambao wanatoa ulinzi maridhawa, maulinzi madhubuti kwa wale ambao wanahitaji ulinzi binafsi, ulinzi wa makampuni, ulinzi wa manyumbani ama kufunga CCTV kamera na zile fensi za umeme. Basi jambo zuri ni kuwatafuta K4A Security kwa ajili ya kufanya hayo yote mazuri, lakini bila kuwasahau UBA Kigoma, chuo cha uandishi wa habari. Kwa kama unahitaji mwanao, ndugu yako ama mtu yoyote ambaye unahusiana naye na kutaka kujifunza kuhusiana na masuala ya uandishi wa habari, basi njia nzuri ni kuwatafuta UBA Kigoma kwa ajili ya kupata weledi wa jambo hili. Na kwa sasa ninaungana na mzee wa Utopolo aeleze namna gani ambavyo ameuona mchezo huu.
Naitwa Mashaka Kapingo, rais wa heke wote Tanzania, semaji la kafla ukitegemea jeshi la mtu mmoja, shabiki na mwanachama nguli kabisa wa Yanga. Unavyoiona Yanga mimi nipo, siponiona mimi naumwa au Yanga icheze kaka. Kama unavyoona sasa hivi wakurungwa sisi kila tunavyokuja furaha, tukiondoka furaha. Yaani kama ni ugali unaambia tonge nyama, tonge nyama au nyama nyama tupu kaka. Sisi hatuji kwenye, tunakuja na pressure. Kama unavyoona timu zingine huko zinakwenda kwa pressure, wanategemea mpaka wanakwambia kipa mpaka ateme ndo afunge. Lakini sisi tunategemea long range imo, cross kamba imo. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kwanza sasa hivi Yanga ni kubwa. Kwa sababu ukitaka kujua Yanga ni kubwa, tukimtembelea mtu lazima wiki zima atangaze. Na usipotangaza basi wewe ni kiburi. Angalia toto la Mudi tangia nimelidufua lini? Ilikuwa tarehe 19, lakini mpaka leo bado linatangaza. Kichapo cha tena goli moja tu. Sasa kama mtu goli moja anatangaza wiki zima, je, ningemkanda saba ingekuwaje? Kwa hiyo hata huyu nani usungusungu nilocheza naye leo huyu. Yaani kesho je mkashangana nyonya sungusungu sasa ile eti mtu unamuita JKT huyu sungusungu nishamkanda dale. Mimi na mama Sababu ile nilimwambia timu lako bovu. Kwa hiyo nakuja kukukanda hapo Chamazi, akasema nakuja kunifunga. Nikamwambia kwani wewe uogopi? Kama mwenzio kakandwa moja anatangaza wiki zima. Je, wewe sungusungu nitakufanya nini? Ole wako sungusungu, kutane na wananchi wenye hasira kali baba. Baba cha moto utakiona. Mimi
Kuna namna nilisikia unazungumza na kikidude kaka.
Babu Mwendigunga. Mimi nishamaliza kazi, huyu sungusungu nishamdufua tayari mbili. Sasa babu kuna kitu kimoja hapa babu. Hao wale wazee watoto wa Mudi jana wameitisha press na waandishi wa habari wanawatishia waamuzi, wanasema nawapelekea sanda. Kwa hiyo wewe babu yangu unaniambiaje Mwendigunga? Kwa hiyo niwaambie waamuzi wasiogope, hata TFF wasiogope. Sawa, kwa wale wazee wale weupe kama unga asembe. Kwa wana maajabu yoyote. Sawa, kwa hiyo niwaambie TFF pamoja na waamuzi wasiogope. Sawa babu Mwendigunga. Ah, ngweli we. Haya haya.
Mzee yuko wapi?
Sawa. Sawa kukaa yepo haya. Haya haya. Ngoja nimalizie hapa, nishamdufua tayari sungusungu haya. Huyu ni babu yangu yupo Iringa kule. Nilikuwa naongea kuhusiana na Tanzania hii ambayo unaona kuna vitimu ambavyo vinataka kushindana na Yanga. Unajua ubovu wa watoto wa muda wanataka kushindana na mkurungwa wa nchi. Unajua mimi Yanga katika taifa hili mimi ni mtu ambaye natandaza soka safi na tunachukua makombe ambayo yana uzurumaji na mtu. Mtoto wa Mudi kazoea vya kunyonga vya kuchinja viweze. Na ndio maana ukiangalia hata malalamiko ya wale wazee wanalalamikia muda wote wanataka penati. Sasa unasajili mchezaji hivi uje ufunge kwa blockbuster one missile au cross kamba ama kwa vigoli vya penati. Kwa sababu mtoto wa Mudi nilivyosema anataka vigoli vya, ana watoto wadogo magoli kama yale ya Chama yale inaitwa long ranges zile. Hawezi. Kwa sababu ukiangalia mechi ambazo tatu za mwisho kabla tukutana naye tarehe 19 tunaanza. Amecheza na shoga yake Azam alivyovushana maji Zanzibar kule. Mechi ile imesha dakika 90 kapata penati kule. Amekwenda kumfuata Mgogo kapata penati. Amekuja kucheza na Asha na Ashura nani ile kocha yule kapata penati. Kwa hata tarehe 19 alikuwa anataka penati. Hatuwezi kuishi mpira wa namna hiyo kila wakati wa kila penati penati. Inatakiwa close kamba long ranges himo kama unavyoona magoli ya leo kazurumiwa. Kwa hiyo sasa huyu naye kama kazurumiwa, mimi najua na yuko Boko, si ndio hivyo? Wewe sungusungu unatoka Boko. Sasa Boko na pale Bunju kwa mtoto wa Modi. Mimi najua sio mbali. Kwa hiyo huyu mwenyewe kesho msio kashangaa mkaitwa tena na wazee wa hawa sungusungu. Wakasema na sisi tunataka kuhama Tanzania. Wahame wote. Wanibakize mimi Tanzania mkurungwa mimi peke yangu nilosajili kikosi cha gharama cha kunyanyua ndoo ya ligi kuu ya Golden Leaf pamoja na klabu bingwa. Kwa hiyo hawa kama
Mmehangaika sana leo hapo alikuwa nusu.
Sasa hivi unataka ni mkande tano afu mwisho wa siku aje nibwagie mvua kama kule hapa nimemwekea mtego. Unakumbuka msimu uliopita nilimkandaga tano, mwisho wa siku tulivyokwenda kule Bunju kunani Mbweni kule. Uwanja unaombea maji mpaka kwenye kiuno, mpaka ile mechi kailishwa pale. Kisa anaogopa. Mwisho wa siku tunakwenda kucheza siku ya pili yake kulikuwa kuna vimanyunyu che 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 che, tukatoka sare pale. Kwa hiyo huyu nimempa mtego, mechi ya kwanza nimemkanda mbili. Sasa msimu mzunguko wa pili akiwa yeye mwenyeji na mkanda namfuata kule Bunju Boko kule. Na kwenda kumning'iniza kule kule tano, tunaomba tukutane msimu ujao. Kwa sababu mimi ninavyosema kwamba na kikosi imara, nina kikosi imara kweli kweli. Na ndio maana tunavyokuja wananchi waga tukiwa tunatamba na kwenda tuna pointi tatu, tunaondoka na pointi tatu. Hebu angalia pale kuna kipa katema ule mpira, lakini angalau watoto wa Mudi huko mbele alikocheza mpira ule ametema kipa, lakini vinginevyo alikuwa anatoka anashona kijora kule. Alafu hawa watu bado wanataka kushindana na Yanga, wanataka kombe. Kombe gani kwanza ambao wanalitaka? Kwa pira lile bovu la wale watoto wanataka penati. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi. Kwanza sasa hivi tunaondoeni waandishi wa habari. Hatuna dabi ya watoto wa Mudi. Mechi minne zote na mkanda mfululizo. Alafu
Mzee wa Utopolo, unaona hakuna mtu ambaye atawazuia nyinyi.
katika Tanzania hii nani? Hebu nitafutie nitajie moja wapo. Huyu sungusungu alikuwa anajitapatapa. Mwisho wa siku nimemkanda mimi.
Wanasema Singida Black Star huenda akawazuia.
Ewa, na mimi na nini utadondoka huko huko ndugu yangu mwandishi. Mtu ambaye namtaka kwa udi na uvumba na mali ni Singida Black Star. Kwa sababu yule Singida Black Star anasema kwenye msimamo wa ligi anasema hashuki. Kwa sababu anasema kila nikishinda yeye anashinda. Sasa nimeshinda lini na watoto Mudi akana nizidi pointi moja. Nikasema nikishinda hii na kwenda kuongoza msimamo wa ligi. Mtoto akashinda juzi basi jana. Sasa kesho kutwa nasafiri namfuata Coast Union nini Arusha kule. Kule namkunguta na namtaka Singida Black Star naye ashinde ili nitakaposhinda kwa atakaposhinda naye ina maana itakuwa bado kuna gap la pointi moja hivyo. Sasa nataka nimfuate kule nani kule Zanzibar kule, tunavuka vifua vya karafuu, tunamfuata nani kule Zanzibar kule akiwa ananiongoza kwa pointi moja hiyo hiyo na kwenda kumshusha kwenye msimamo wa ligi kwa mikono yangu. Nikimshusha akipanda tena kwenye msimamo wa ligi, nikimrudisha kwenye kipi mbiga, eh bwana niitwe Bobby mimi kaka. Tarehe 30 nisikwenda kusimama. Asisiki.
Wanasema Mobeto kashamaliza kazi.
Hayo ni maneno ya watu. Na wanaongea hivyo hao ni watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi kwanza nimekwambia hivi, sema MVP kwenye ligi kuu Tanzania bara 2023 20 ambaye ni mwamba kwa sasa hivi tego kidogo.
Lakini umeona anazurura.
Mechi ya ngapi? Mechi ya sita. Sasa Aziz Ki anaanza kazi yake rasmi mnamo tarehe 26 tutakapokwenda kucheza na Coastal Union. Baada ya hapo Aziz Ki anakwenda kutupia chuma mbili kule Arusha, akitoka Arusha anakwenda kutupia chuma mbili dhidi ya Black Star kule Zanzibar. Hebu ndugu zangu waandishi habari, tutakaporudi tukicheza na wale wafunga madirisha Azam kwa Mkapa, asiporudi na goli 4 hizo katika hizo mechi mbili, naombeni mje mniulize kwa nini hajatupia chuma mbili.
Kiwango cha Chama
Chama Simba anaitwa kwanza sasa hivi msituulize sisi. Wakati anatoka kule kwa watoto wa Mudi anakuja kwetu sisi, watoto wa Mudi walikuwa wanamponda Chama anasema ni mzee. Sasa siku hii amepiga ile inaitwa Long Rangers. Ile pazia lao ile likajaribu kudive ule mpira kuufuata, mwisho wa siku mmemkarudisha nani akakandwa pale. Mwisho wa siku tunawauliza watoto wa Mudi. Wapi kama miaka 100 mlikuwa mnasema na miaka 18. Leo unaona ile inaitwa Long Rangers. Kipa mwenyewe akichungulia anaona mkuki wa moto kaita. Wewe nitakuja kufa mimi. Kwa hiyo sasa tunaona jinsi gani kwamba sasa hivi kutuuliza Chama ni mzee, msituulize sisi, waulizeni watoto wa Mudi. Waambieni hivi Chama yule mlikuwa mnasema mzee ni huyu ama kazaliwa upya? Ah, watoto wa Mudi ndio mwaulize. Ile Chama kama huku kwangu mimi kuna mtu Bwana Mizeli ambao ni MVP Aziz Ki. Alafu inaitwa Rangers ambao huyo ni Chama mwamba huyu hapa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mimi sina timu ambayo ya papatu papato kwamba mpaka kipa ateme ndio ndo kafunge. Mimi napiga long rangers kama za Chama. Nani ambaye mkubali Chama mpaka za? Kwa hiyo kwenye swala la Aziz Ki, hebu huo ni mtego.
wanalia na nyie mmedhamini timu nyingi, inaonekana ni maduka yenu.
Nimekwambia wale wazee wakishakunywa mkangafu na wanzo yale ni matatizo. Na mzee siku zote umri nao ukienda sana akili narudi utotoni. Wanavyosema wamemzungumzia GSM ujue nimewasikiliza jana. Wanasema GSM kazamini timu nyingi. Kwa hiyo wanasema wana uhakika kwenda kuchukua pointi tatu muhimu kutoka kwenye zile timu ambazo zimefanyaje amezidhamini. Sasa tunauliza mwandishi habari, mimi nakuuliza. Hivi kati ya hawa JKT, tunaanza na JKT. Kati ya JKT na Toto la Mudi msimu uliopita, nani kanigia pointi nyingi kwenda kutangaza ligi kuu? Tunakwenda mechi ya kwanza JKT Tanzania nimemdufua 5. Uongo hapa nimechukua pointi 3 na goli 5. Tulipokwenda kwao kule ina maana nimetoa sare. Ukijumlisha unapata pointi 4 na goli zangu ngapi? 5 zile zile. Tunakwenda mechi ya kwanza nimemdufua, mechi ya pili kanipiga. Haya sasa nimechukua ubingwa wa 2023 24.
Pointi 3 tu za Azam. Watoto la Mudi twende. Msimu uliopita nimekwenda kutangaza ligi kuu ya Tanzania bara nikihesabu pointi 6 za watoto wa Mudi na magoli 7. Ngao ya Jamii, yeye bingwa mtetezi kaniletea kombe la Golden Leaf la Ngao ya Jamii. Sije mkanda Benjamin Mkapa, anaye mdhamini wa nani? Mdhamini wa JSM. Msimu tena, hebu tuacheni jamaa, wale wazee washalewa, acheneni nao. Hii ndiyo Yanga, pila uinome pila uyanga sule pila baba mkanye mwanao. Ili toto apitaku kikatiza na kudunda. Hii ndiyo Yanga. Sasa je.
UBA TV, excellence is our signature.